Mambo vipi mtazamaji wa B24 Online TV? Karibu katika mtaa, katika kipindi chetu pendwa cha Street Minute. Hapa nimekutana na baadhi ya watu ambao tutapiga nao story mbalimbali zinazohusu kitaa. Ungana nami Mwachi. Mambo vipi?
Kuwa Hamadi au Fungo Mdudu.
Unaitwa nani? Ehe, wewe ni mkazi wa hapa, sio?
Ya.
Unajishughulisha na nini?
Mimi nipo tu mtaani nasubiri niende chuo, yani nishamaliza form 4.
Chuo, yani una mpango wa kuendelea na chuo? Na niamini
Form 4 nimefeli mpaka cheti, kwa hiyo naenda chuo.
umepata cheti, yani wastani wa DD, sio?
Sawa sawa.
Okay, ukiwa kama mkazi wa hapa na kuna watoto mbalimbali na wapo katika kipindi cha likizo, wewe kama kaka umepitia nini, amini umepitia madarasa mbalimbali, una wajibu gani wa kuwaelimisha watoto wanaokuzunguka hapa?
Ya. Wajibu wa kuelimisha upo kwa sababu watoto wenyewe hawasikii tatizo. Yaani unamwelimisha mtu unamdanganya, unamchezea.
Potezea muda.
Ya sawa sawa. Pale na mpira kucheza mpira pale uwanjani.
Ehe.
Hamna mtu anayekaa chini kwamba nielekeze kitu.
Okay, sasa wewe kama kaka wa mtaa huu na umemaliza elimu yako sekondari ya O level. Sasa yani ungefanya, yani unahisi utafanyaje ili watoto hawa wanaokuzunguka hapa wapate waelimike kupitia wewe?
Cha kufanya sina kwa sababu wote washakuwa watu wazima wale wanajiona.
Okay, sawa, asante. Nimekutana hapa na watoto wengine wapo kipindi cha likizo na nitapiga nao swali chache. Mambo vipi? Unaitwa nani?
Naitwa Miraji Juma.
Miraji Juma, upo darasa la ngapi ama darasa la ngapi? Upo form 1. Ehe, vipi likizo yako umetumiaje?
Yangu nimeitumia kama niliondoka, nimesafiri.
Unaenda kula likizo, sio? Vipi kuhusiana na mambo ya elimu uliyatumiaje kipindi chako cha likizo?
Kwa kusema kweli sina.
Yatumia. Je, unadhani hiyo ukifika hiyo shuleni unaingia form 1 au umeshaingia form 1? Ushaingia. Sasa mfano unaingia darasani pale na hujapitia, unadhani changamoto utakazokutana nazo hiyo unadhani itakuwa kosa la nani?
Itakuwa kosa langu, maanake wenzangu kama walikuwa wanajisomea huko, mimi sijisomee watanizidia.
Okay, sasa unaambiaje ambao wanamalizia likizo kwa sasa hivi ambapo wiki ijayo mnaenda kufungua shule, si ndio? Unaambiaje wanaokuangalia sasa hivi?
Yaani mimi hadi sasa hivi naanza kujisomea. Kwa hiyo na shauri na wao nao waanze kujisomea huko.
Unawashaurije yani wao? Okay, sawa. Hapa pia kuna kaka, kuna kazi anaendelea kuifanya. Mambo vipi? Mzima. Unaitwa nani?
Naitwa
Okay, kaka unashona mpira na watoto wanakuzunguka hapa wanasubiria nini kucheza nao, si ndivyo?
Ndio.
Ukiwa kama kaka una wajibu gani, unawajibika vipi kwenye swala la michezo?
Kuhusu swala la michezo yaani kuwajibika kama vipi?
Yaani mtoto anahitaji michezo, si ndivyo? Na wewe ni kaka kama hivyo unawasaidia kutengeneza mpira mcheze, si ndivyo?
Ndio.
Si ndio wajibu huo?
Ndio.
Je, unadhani wajibu mwingine upi ambao unadhani watoto hapa wanacheza wanakutegemea wewe hapo, unawasaidiaje kwa mfano na wakiwa kama hivyo hawana mpira, inaonekana hawana mpira, unaamini si ndio hivyo kama hivyo?
Kuwasaidia ndio kama hivi, ndio kuwashonea mpira kama hivi, ndio kuwasaidia wenyewe kama hivi.
Je, out na nje na mpira unawashaurije hao watoto wanaokuzunguka hapa?
Kusoma.
Wasome na chingine kusoma, eh?
Kusoma.
Kwa nini kusoma? Shika.
Sababu elimu ndio msingi katika maisha.
Okay, asante kaka. Lakini pia hapa nipo naona watoto wengine hapa. Mambo vipi?
Wewe Kaila.
Unaitwa nani? Omari. Upo kidato cha ngapi? Form 3. Likizo yako umetumiaje?
Mimi likizo yangu nimetumia vizuri sana.
Umesoma? Je, unavyoenda kufungua shule umejipanga nini huko unachoenda kukiona?
Mimi nimejipanga nijitahidi kwa masomo yangu mimi huko shuleni na mimi nifanye vizuri.
Okay, wewe form 3, si ndivyo? Watoto sasa hivi wanakuangalia hapo na unaelekea ukingoni mwa likizo, si ndio? Unawashauri nini likizo iliyobakia, siku chache zilizobakia unawashauri?
Mimi ninavyowashauri mimi
Yo.
Majishaua.
Wajitahidi kusoma.
Wajitahidi kusoma na ikifunguliwa shule wasikilize wazazi wao na walimu huko shuleni.
Asante mtazamaji wa B24 Online TV, ulikuwa nami Lifa Beza Safu ama Alima Shabani kwenye kipindi chetu pendwa cha Street Minute. Endelea kuangalia B24 Online TV.